Sawa. Ni kweli kwenye fukwe yetu ya Kilindoni na mwalo wa Kilindoni kuna malalamiko makubwa sana ya wakina mama ambao wanafanya biashara zao za mabeseni. Hawa mama ambao ukienda pwani unakuta wanabeba mabeseni, wananunua samaki, wanakuja kutembeza juu, wanakwenda kuuza kwa wanunuzi wengine. Kuna malalamiko kwamba serikali ama halmashauri inawakataza kwenda kununua samaki kule. Mimi ningependa nitoe maelezo machache. Kwanza nimeshafanya mikutano zaidi ya miwili na hawa mama kueleweshana. Hili swala ni miongoni mwa masuala magumu sana kuyashughulikia kama kiongozi, kwa sababu lina changamoto zake kadhaa. Labda kwa wale watu ambao hawaelewi, tangu mwaka 2017 huko halmashauri ina sheria ndogo na sheria ya uvuvi. Maana ile sheria inatokana na sheria mama, sheria ya uvuvi, kwamba samaki wanaovuliwa lazima wauzwe kwenye mialo. Na lengo la serikali kuuza samaki kwenye mialo, moja, kudhibiti upotevu wa samaki, lakini pia kuhakikisha kwamba serikali inakusanya mapato, lakini pia kuepusha hatari ambazo zinaweza zikawakuta wafanyabiashara na kina mama kwa kwenda kununua samaki kule. Utakumbuka nyuma 2017 huko na 18, boti za uvuvi zikishakuja, kila mwenye nguvu alikuwa anaenda kununua samaki kwenye maji, alafu anatia kwenye mtumbwi au kwenye madingi, alafu atakuja kujua anapeleka sehemu ambayo anataka. Kwa tangu wakati mimi huko sijawa diwani, ule utaratibu ukaisha kwamba kunakuwa na kituo kimoja cha kununua na kuuza samaki. Ndio hii ambayo tunaita mialo. Na biashara ya samaki tofauti na kwenye mialo yote ilikuwa imepigwa marufuku. Ukiacha dagaa wa asubuhi. Dagaa wa asubuhi ananunuliwa kwenye maji kwa sababu wanunuzi wa dagaa ni wachache na staili za dagaa ni tofauti kidogo na samaki ni samaki za kawaida. Hilo lilienda sambamba. Wakati sisi tunaingia kulikuwa na malalamiko ya wavuvi, na nafikiri watu wengi watakuwa wanatambua kwamba samaki wa wavuvi wakishafika mwaloni watu wanachota. Tunaita ule upasaji ule, kwamba wavuvi ile mifuto ya samaki tray zimekuja, wamemwaga pale, mtu kachota, mtu kafanya hivi, wakati wako njiani wanachota. Kwa ni mambo ambayo wavuvi kwa kiasi kikubwa sana, sisi kama halmashauri wavuvi ni wadau wetu muhimu sana. Bila wao halmashauri itayumba. Kwa tuliwasikiliza na kwenda kuyafanyia kazi. Kwa cha kwanza ni hilo sasa, udhibiti kwenye mialo ni 100%. Samaki wa mvuvi wakishafika mwaloni hakuna mtu anayechukua hata kitoweo. Mvuvi anayevua kitoweo anachukua wakati wanagawana kwenye boti. Wakishafika pale aidha samaki aidha wanahodha ama wakishanunuliwa wanakuwa wa mnunuzi ambaye ni mfanyabiashara. Hapa katikati hakuna uchotaji wa samaki. Kama mfanyabiashara amewanunua, kuna mtu anataka kumpa ampe, halmashauri inaruhusu. Kama mvuvi kule ametoka na samaki wake wa mboga, kuna mtu anataka kumpa ampe. Hilo jambo haturuhusu. Hasa kuna watu ambao walizoea kunufaika na ule mchakato wa zamani, walikuwa wananufaika na hayo mambo. Sasa hivi wana wao pia wanalalamika. Lakini unaangalia anayelalamika anasimamia jambo gani? Sisi kwetu walichokuwa wanalalamikia wavuvi kuchotwa samaki wao lilikuwa ni jambo la kweli na ni jambo halali na ni jambo ambalo lilikuwa linavunja taratibu. Kwa hiyo halmashauri ikatekeleza huo mchakato kupitia maafisa uvuvi pamoja na vyombo vya usimamizi shirikishi kwa maana ya BMU pamoja na madalali ambao wamewekwa na BMU kwenye ile mialo. Wanafanya hiyo kazi ya kudhibiti mapato. Sasa twende kwenye eneo la mama mabeseni ambao kimsingi nimekutana nao na nimezungumza. Hoja yao ya kwanza, waruhusiwe kwenda kununua samaki kwenye maboti. Hoja yao namba moja. Kwa nini waruhusiwe kule? Kwa sababu kwenye mialo wao mitaji yao ni midogo. Samaki wa mwaloni, mheshimiwa mwandishi, na mimi nakubali, samaki wa mwaloni wanauzwa kuanzia 500,000 kupanda juu. Mama wa beseni ambaye anamtaja shilingi 50,000 wa shilingi 3,000 hawezi kwenda akanunua samaki. Kwa hiyo waruhusiwe waende wakanunue kule. Hasa utekelezaji wa hilo jambo ukiwaruhusu, huwezi kuruhusu wanawake alafu wanaume usiseme waende. Huwezi ukaruhusu mama wa mabeseni alafu ukaruhusu mama wa mwaloni waende. Hilo jambo hatuna sheria za kibaguzi kwenye nchi yetu ya namna hiyo. Ukiruhusu waende unaruhusu wote. Ukikataza unakataza wote. Sasa kuna suluhisho licha hayo yote. Kuna suluhisho ambalo akina mama wao hawalitaki. Na ndugu mwandishi, nikwambie jambo moja, kuna faida nyingi sana ukiacha hizo ambazo nimezitaja za kutaka samaki wauzwe mwaloni.
Halmashauri yetu kuna uvuvi haramu. Kuna watu wanavua mavuvi kwa njia za haramu. Kuna samaki wa bomu, kuna samaki ya mideki, kuna uvuvi wa samaki wa changa. Ukiruhusu samaki wasiuzwe mwaloni, wavuvi wa juu nao wanakuja kwenye mialo yetu na kuuza samaki kama biashara halali. Kwa sababu anainunua kule, atanunua kwenye boti kule, anaondoka nao nyumbani kwenda kugandisha, ataondoka nao Dar es Salaam. Kusema kwamba samaki waje wauzwe kwenye mwaloni, kwanza unahakiki kinachouzwa kinaendana na sheria za uvuvi. Hilo jambo la msingi kabisa. Sasa sisi kama nini tulichofanya? Nilisema kwenye majibu yangu ya msingi. Wamama wengi sisi na mimi niliwashauri, wengi tunataka wakae kwenye vikundi. Tuongezee mitaji waende wakashindane pale mwaloni. Hiyo suluhisho la kwanza. Na nimekwambia tumekuwa tunafanya hivyo sana. Changamoto ni mwitikio tu wa watu, wengine hawaamini kwenye kufanya biashara za vikundi. Ile sheria inataka lazima kuwe kwenye vikundi. Kwa hiyo hapo kwanza hakuna solution ya papo kwa papo kulingana na hizo athari ambazo nimekwambia. Wakitaka kwenye vikundi tutaongezea mitaji na kuweza kwenda kushindana samaki na kununua samaki kwa bei kubwa kama watu wengine. Hilo eneo la kwanza. Eneo la pili ambalo suluhisho ambalo wao hawalitaki. Tulikuwa na mwalo ule wa zamani ambao ulikuwa hauna huduma za msingi ule, tukauhamisha tukaenda kwenye mwalo ule ambao una vyoo, una kivuli kizuri, una miundombinu yote. Tuko tayari sisi kama halmashauri kufungua ule mwalo kwa ajili ya kina mama. Lakini nadhani hilo jambo wao kina mama wakishakuwa tayari tupo. Lakini swala la kuhalalisha, na niliwaambia pia swala la kwenda kuhalalisha kwamba wale wote waende wakanunue samaki kule, maana yake tunaua mialo yetu yote. Maana yake tunaruhusu biashara za magendo nyingi tu ambazo ziende kufanyika. Kwa sababu hawa wamama kuwaruhusu, maana yake inabidi waruhusu na watu wa koki waende kununua, wafanyabiashara wakati waende kununua, Tampeska aende akanunue, na mimi mpasaji ambaye sina kazi unaniambia sasa niende kule, niende nikapase kule iwe halali. Lakini kuruhusu samaki kwenye mialo halina faida nyingi sana. Lakini kiujumla tumeshakaa nao, tumeshazungumza nao kupitia vikundi vyao, lakini bado. Lakini changamoto kubwa, kwa nini kipindi hiki tatizo linaonekana kubwa? Nafikiri watu wengi hawajui. Kila wakati wa kusi unapofika, kipindi ambacho Tumbuju hapavuliwi. Mafia kuna sehemu kubwa zinavuliwa, sehemu kubwa mbili, fuko ya Kilindoni na fuko ya Tumbuju. Kipindi cha kusi watu wa Tumbuju wanakuwa hawapo. Kwa hiyo wale wakina mama ambao kule ni wachakataji, waanikaji, washindiliaji, wale ambao walikuwa wanauza mama ntilie kule na biashara nyingine, wote sasa wanarudi wanakuja Kilindoni. Ushindani unakuwa mkubwa, kunakuwa na kundi kubwa la kina mama. Kwa hiyo ukija hiki kipindi cha kaskazi ambacho nani, kipindi hiki cha kusi ambacho kwanza samaki ni wachache, watu wanakuwa wengi, pressure ya jamii inakuwa kubwa sana ya kina mama. Na ndio maana unakuta wamepita kwenye ofisi ya DC, wameenda kwa mbunge, wameenda kwa mkurugenzi, wameenda ofisi za kijiji. Lakini kipindi hiki cha hiki kipindi sasa ambacho tunakwenda sasa kukianza sasa hivi, ambapo mavuvi ya Tumbuju yanaanza, lile kundi kubwa linaondoka, pressure kidogo kidogo itapungua. Kwa hiyo licha ya hizo hatua ambazo nimezisema, muda kwenye hili swala nao anakuwa ni daktari muhimu sana. Daktari muhimu. Mimi nimekaa pwani, wamama beseni tuseme walikuwa 100 tu ambao wanaenda ufukweni. Kipindi hiki cha mwezi wa pili, wa tatu, wa 12, kipindi cha mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu, kulikuwa na kundi la wanawake zaidi ya 400 au 500 wanateremka pwani kila siku. Zingatia ni kipindi ambacho pia mavuvi yanakuwa haba, ushindani mkubwa, jamii kila mtu anatafuta chakula kale. Kwa mama wao wakahisi kwamba sasa kama hawatendewi haki. Kutendewa haki maana yake ni kuwaruhusu wao waende kule wakaloe, waende kule wakajizamishe kwenye maji kule, wanunue mabeseni. Nafikiri taswira ambazo hata kwenye nchi yetu nafikiri sio jambo ambalo linaleta taswira nzuri. Sio swala tu la kisheria, hata kwenye swala la utaratibu. Kuna mijadala mingi kuhusu afya kina mama na yale maji. Kwa hiyo ni upendo, lakini ni jambo ambalo linaweza lisieleweke. Lakini naamini ndugu mwandishi, tukianza Tumbuju baada ya Ramadhani, kundi kubwa la wale akina mama wataenda kwenye biashara zao, na litakuja kujirudia tena mwezi wa tatu, wa pili na wa kwanza mwakani, kipindi ambacho samaki wanakuwa haba na Tumbuju mavuvi yanakuwa yameshafungwa.